Moja ya ndoto ambayo utaiota katika usingizi wako ambayo huhitaji kuipuuza, tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto ukaona umepigwa risasi, unaona umepigwa risasi, unaona umeshambuliwa na risasi, mtu amekupiga risasi. Sasa katika ishara za kinabii, ukiota ndoto ukiona umepigwa risasi, hiyo ndoto inakuwa imebeba uhalisia wa taarifa inayohusu maisha yako. Na ndoto ya namna hiyo huhitaji kuipuuza hata kidogo, kwa sababu pale ambapo unaletewa ndoto unaona kwamba umeshambuliwa na risasi. Unapoota ndoto unaona umepigwa risasi, manake hilo ni shambulizi la kiroho, na shambulizi hilo linakuwa linalenga tunasema hali yako ya maisha yako ya kiroho. Kama wewe ni mtu ambaye ni muombaji, kama wewe ni mtu ambaye unamtafuta sana Mungu, alafu ukaota ndoto ukaona kwamba umepigwa na risasi, sasa kiroho, ishara ya namna hiyo inakuwa haijabeba maana nzuri, kwa sababu ukiota ndoto ukiona unapigwa risasi, manake ni madhara katika roho yako, lakini pia ni madhara katika mwili wako. Ni muhimu sana pale ambapo ukaletewa ndoto ya namna hiyo, simama sana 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 katika maombi, kwa sababu adui anakuwa amejipanga kuleta mabaya katika maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Usidharau ndoto ya namna hiyo, kwa sababu wapo watu waliodharau hii ndoto wakajikuta kwamba hali zao za kiafya zimeharibika, hali zao za kimaisha zimeharibika, hali zao za kiroho pia zimeharibika. Kwa sababu gani? Walidharau ndoto walipoota ndoto kwamba wanashambuliwa na risasi. Kwa moja ya ndoto ambayo ni kubwa sana, ina mapana sana, ni ndoto ya risasi. Uhitaji kuipuuza, na Mungu akusaidie sana sana. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyokuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanayotoka katika chaneli yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Moja ya ndoto ambayo utaiota katika usingizi wako ambayo huhitaji kuipuuza, tunasema kwamba pale ambapo ukaota ndoto ukaona umepigwa risasi, unaona umepigwa risasi, unaona umeshambuliwa na risasi, mtu amekupiga risasi. Sasa katika ishara za kinabii, ukiota ndoto ukiona umepigwa risasi, hiyo ndoto inakuwa imebeba uhalisia wa taarifa inayohusu maisha yako. Na ndoto ya namna hiyo huhitaji kuipuuza hata kidogo, kwa sababu pale ambapo unaletewa ndoto unaona kwamba umeshambuliwa na risasi. Unapoota ndoto unaona umepigwa risasi, manake hilo ni shambulizi la kiroho, na shambulizi hilo linakuwa linalenga tunasema hali yako ya maisha yako ya kiroho. Kama wewe ni mtu ambaye ni muombaji, kama wewe ni mtu ambaye unamtafuta sana Mungu, alafu ukaota ndoto ukaona kwamba umepigwa na risasi, sasa kiroho, ishara ya namna hiyo inakuwa haijabeba maana nzuri, kwa sababu ukiota ndoto ukiona unapigwa risasi, manake ni madhara katika roho yako, lakini pia ni madhara katika mwili wako. Ni muhimu sana pale ambapo ukaletewa ndoto ya namna hiyo, simama sana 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 katika maombi, kwa sababu adui anakuwa amejipanga kuleta mabaya katika maisha yako ya kiroho na maisha yako ya kimwili. Usidharau ndoto ya namna hiyo, kwa sababu wapo watu waliodharau hii ndoto wakajikuta kwamba hali zao za kiafya zimeharibika, hali zao za kimaisha zimeharibika, hali zao za kiroho pia zimeharibika. Kwa sababu gani? Walidharau ndoto walipoota ndoto kwamba wanashambuliwa na risasi. Kwa moja ya ndoto ambayo ni kubwa sana, ina mapana sana, ni ndoto ya risasi. Uhitaji kuipuuza, na Mungu akusaidie sana sana. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Niliyokuwa nazungumza nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Jambo la kuzingatia, hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba bonyeza alama ya subscribe kuwa kwanza kupata mafundisho yetu yote yanayotoka katika chaneli yetu hii. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.
Ladies and gentlemen, welcome to the channel. Please subscribe with notifications on.